Amma ba'd. Zangu katika imani, watukufu wa Islam, niko hapa kwa ajili ya kumkaribisha mlezi wetu, shekhe wetu, mwalimu wetu, Allah amuhifadhi na amchunge, ambaye ndio tunatarajia atuhudhurishie mada. Kwa hiyo nachukua fursa hii na nafasi hii kumkaribisha ili aweze kuja kukifikisha kile ambacho alichokusudia. Kwa wale ambao wasiomfahamu, ikiwa ni mara yao ya kwanza, ni mlezi wetu na shekhe wetu na mwalimu wetu Sheikh Ally Nassor, na pia ni naibu mudiri wa taasisi ya Ansar Muslim Youth Center, lakini pia vile vile ni mlezi wetu katika Mahad ya Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala iliyopo Sahare. Ni mudiri na ndo msimamizi wa chuo hicho. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumkaribisha ili aweze kuja kukifikisha kile ambacho alichokusudia, na sisi tunasema kwa heshima na taadhima na ikrama, Sheikh falyatafaddal mashkuran wa maajuran wa jazakallahu khairan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, kama ilivyotangulia kwenye utangulizi na kwenye matangazo mbalimbali ya kwamba leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa pamoja kwenye muhadhara huu biidhnillahi ta'ala, ashbaha ila muhadharatin ilmiya. Tutazungumza masala muhimu sana ambayo masala haya yanaambatana na itikadi sahihi ya Muislamu Sisi tunafahamu kwamba aqida ni jambo muhimu sana kwa Muislamu, na hivyo inapasa kuhakikisha kwamba aqida iko sawa, haiingiwi na shaiba, doa lolote au kasoro yoyote ile, kutokana na uzito wa masail au masala yanayohusu aqida kwa Muislamu. Sisi tupo katika mwezi ambao unaitwa Muharram, ni katika miezi minne mitakatifu au mitukufu kama ilivyotajwa ndani ya Qur'an na sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah amesema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum, kwamba idadi ya miezi ya mwaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Hiyo au huo mpango na huo mpangilio ameweka Allah subhanahu wa ta'ala tokea alipoumba mbingu na ardhi. Na kati ya miezi hiyo 12 akasema Allah subhanahu wa ta'ala, minha arba'atun hurum, kati ya hiyo miezi 12 minne ni miezi mitukufu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye ameteremshiwa aya hii na akaisoma aya hii kwa umma, kwa vile bado kuna swali kwenye aya hii halijafahamika. Allah aliposema minha arba'atun hurum, swali linakuja, ma hiya hadhihi al-arba'atu al-hurum, hii miezi minne mitukufu ni ipi? Sasa kwa vile kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia ewe Muhammad, tumekuteremshia hii Qur'ani ili wabainishie watu kile ambacho kilichoteremshwa kwao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nafasi yake hawezi kusema tu minha arba'atun hurum. Ma hiya al-arba'atul hurum? Ikaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofafanua aya hii na kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna zamana qad istadara kayaumi au kayauma khalaqahu Allah subhanahu wa ta'ala, as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat Dhul-Qa'da wa Dhul-Hijja wa Muharram wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anafafanua sasa hiyo miezi minne ni ipi ambayo aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo aya. Kasema hiyo miezi minne ni mitatu iliyofululizwa imefuatana. Akaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram. Miezi hii mashuhuri ambayo imefululiza, Dhulqa'da ni mwezi ambao mashuhuri kwa Watu kwamba ni mfungo pili, na Dhulhijja fungo tatu, wa Muharram fungo nne. Hii imefululiza miezi mitatu au imefuatana, na mmoja aliyobaki Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa Rajabu Mudhar, na mwezi wa Rajab ambao Mtume hapa ameunasibisha mwezi huu na kabila moja linaitwa Mudhar. Ameunasibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi huu na kabila linaloitwa Mudhar. Wanasema wanazuoni kwamba wao walikuwa wakiuheshimu sana mwezi huu, ndio maana ukanasibishwa na wao. Rajabu Mudhar, mwezi wa Rajab ambao unajulikana kama mfungo 10. Huu uko mbali kuanzia muda huu ambao tuliokuwa nao, lakini Mtume akaufafanua akasema alladhi baina Jumada wa Shaaban, mwezi ambao upo kati ya mwezi wa Jumada, Jumada ule unaojulikana kama Jumada Thania, na unaofuata ni mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo katikati hapa kuna mwezi mtukufu unaitwa Rajab ambao unakamilisha miezi minne mitukufu katika Uislamu. Hivi sasa ndugu zangu, tupo katika mwezi wa Muharram, na mwezi huu wa Muharram ndani yake kuna matukio mengi ya kihistoria na kuna mambo mengi ambayo yanahusu dini yetu, yapasa tukumbushane. Anachukua fursa hii kuwapongeza uongozi wa jimbo la Tanga mjini kwa kuandaa mihadhara hii mfululizo ambayo inaendelea hivi sasa ikizungumzia mnasaba huu wa mwezi wa Muharram. Na alhamdulillah, hata khutba za jana kwa kiasi kikubwa zilizungumzia mnasaba huu wa mwezi Muharram. Ndugu zangu, tulichagua anwani ya muhadhara huu wa leo kwamba tutazungumzia kuhusu Al-Husayn baina ahli sunna wal firaqi al-munharifa. Tutamzungumzia Hussein, mtazamo wa ahli sunna kwake yeye na mtazamo wa makundi yaliyopotoka mengine yasiyokuwa kundi la ahli sunna wal jamaa. Lengo letu katika muhadhara huu ni kuubainishia umma itikadi sahihi ya ahli sunna wal jamaa kwa watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama au ahlu baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na itikadi ya makundi mengine yaliyopotoka, hasa kundi la Shia al-Imamiyya au al-Ithna Ashariya ambao wana itikadi zilizopotoka. Biidhnillahi taala tutazungumza hii leo. Hatutakita sana kusoma vitabu vyao katika kubainisha itikadi zao, lakini tutaashiria baadhi ya zile itikadi zao na tutaashiria baadhi ya yale maneno ambayo wameyasema maimamu wao kuhusiana na hizo itikadi ambazo wanazoziamini. Ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa ambalo tunataka tuanze nalo hii leo ni kuzungumzia kipengele man hum ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam. Ni nukta muhimu sana, kifungu muhimu sana kujua hao ahlu baiti an-nabii sallallahu alaihi wasallam Ni kina nani? Watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakusudiwa kina nani? Wanazuoni wetu watukufu, Allah warehemu, wamebainisha kwamba watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni familia au wana au watoto kwanza kabisa wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, kisha Jaafar ibn Abi Talib na Aqil ibn Abi Talib na Al-Abbas ibn Abdi Al-Muttalib. Watu hawa familia zao wanaingia moja kwa moja katika sifa ya ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam au ahlu baiti an-nabii sallallahu alaihi wasallam, watu wa familia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia wanaingia katika watu wa familia ya mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wake zake mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa Hafsa wa ghayruhuma min azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika aya iliyo katika suratul Al-Ahzab pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaita na kuwapa mawaidha nasaha wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuamrisha na kuwakataza, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytum. Aya hizi ambazo zilikuwa nawaita wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwaambia kwamba enyi wake zake Mtume, nyinyi hamfanani na yoyote yule katika wanawake. Kama mtakuwa ni wacha Mungu wa kweli kabisa, basi daraja yenu ni ya juu kabisa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa amri kadhaa na makatazo kadhaa, kisha akasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albaiti wa yutahhirakum tathira. Si vingine vyovyote, Mwenyezi Mungu anataka awaondolee nyinyi uchafu. Mwenyezi Mungu anataka awaondolee nyinyi uchafu na awasafishe muwe wasafi kabisa, musiwe na maovu yoyote yale. Akasema kwa aya hii, akasema al-Imam al-Mufassir al-Kabir al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, akasema hadhihi al-ayatu nassun fi dukhuli zawjati nabii sallallahu alayhi wasallama fi ahli baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hii aya ni dalili ya wazi kwamba wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallama wanaingia katika familia au alu baiti nabii sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu wametajwa katika mtiririko wa hii aya, na Mwenyezi Mungu akasema inama yuridullahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Kwa hivyo wake zake wanaingia, anaingia pia Hasan na Hussein, anaingia pia Hasan na Hussein, na anaingia pia binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pekee aliyebaki anaitwa Fatima, aliyebaki wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki, yeye ndiyo pekee mtoto pekee aliyebaki anaitwa Fatima, anaingia katika alu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kizazi chao wote wanaitwa Watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndio mihwar kubwa, ndio pointi kubwa, ndio mzunguko wetu tunapotaka kumzungumzia Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Tunamzungumzia mtu ambaye ana sifa, kwanza ni Muislamu mu'min, sifa ya pili ni sahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sifa ya tatu ni alu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mtu muhimu, mtu mzito. Lakini tukiangalia kwanza kabisa kuhusu alu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tumeona aya hii, inama yuridu Allahu liyudhhiba ankum arrijs, Mwenyezi Mungu anataka watakase, kwa maana kwamba watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu ambao wametakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamesafishwa, si watu waovu. Wale ambao walioamini wakamfuata kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa ni watu wema mpaka wanafariki, kwa sababu sharti ya mtu yoyote mwenye sifa njema lazima awe na imani, lazima abaki na imani hiyo mpaka kufa kwake. Ndio maana tukimzungumzia leo sahaba tunasema man amana bin nabii sallallahu alaihi wasallam au man laqiya nabii sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa mata ala alislam, yule ambaye alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwamini na akaendelea na imani yake mpaka akafa hali ya kuwa Muislamu. Ama aliyekutana na Mtume akamwamini kisha akabadilika, huyo amepoteza sifa ya kuwa sahaba. Na hivyo hivyo hawa watu wa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao hii leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuhusu wao kwamba ni watu wa familia yake, au Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba amewasafisha, amewatakasa, si watu wenye kufanya maovu, si watu wenye kufanya machafu, ni wacha Mungu. Wanatakiwa wabaki katika sifa hiyo. Kama hawakubaki katika sifa hiyo, hawana nafasi. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwita siku moja mwanawe binti yake Fatima, akamwambia, ya Fatimata binti Muhammad, salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allahi shay'a. Ewe Fatima binti yangu, wewe niombe katika mali yangu utakayo nitakupa, lakini kwa Allah sitaweza kukutosheleza na lolote. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba Fatima inapasa afanye mema ili aweze kumsaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama akiwa muovu, nasaba yake ya mtume, kuwa mtume ni baba yake, hakutamsaidia chochote, hakutamsaidia chochote kuwa mtume ni baba yake. Ndio tukasema kwamba lazima Alu Baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, familia hii ya koo hizi tulizozitaja, lazima wawe ni Waislamu na ni wema. Watakapokuwa kinyume na hivyo, hawezi kuingia katika familia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika kuonyesha ubora wao Alu Baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, siku moja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa na masahaba, imepokewa hadithi na Zaid ibn Arqam radiyallahu ta'ala anhu, akiwa na masahaba walifika eneo moja la maji linaloitwa Khuma. Eneo hilo liko kati ya Madina na Makka, kati ya Makka na Madina. Alipofika hapo Mtume sallallahu alaihi wasallama qama khatiban, Alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahutubia kama ilivyokuwa kawaida ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba wakati fulani panapohitajika kubainishwa jambo zuri au jambo muhimu, ima kuleta tambihi fulani au kuhadharisha na jambo fulani au kuhimiza jambo fulani, Mtume husimama na hapo hutoa khutba, sio ya Ijumaa, ni khutba tu maalum kwa jambo hilo. Na amefanya hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mara kadhaa wa kadhaa. Mojawapo ni hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumshukuru Allah akasema, amma ba'du, amma ba'du, ayuha nnas, inma ana basharun, inma ana basharun yushiku an yatiya rasulu rabbi fa ujiba. Maneno mashuhuri sana. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba enyi watu, kawaita, na hii ni tambihi, ni uzinduzi kwa wale ambao wanaowazungumza, na ndio maana khatibu siku ya Ijumaa au mzungumzaji yoyote lazima awaite watu kuwazindua na kuwapa hamasa ya kusikiliza. Ayuha nasu, enyi watu, inama ana basharun, hakika yangu mimi ni binadamu. Huu utangulizi una maana kubwa kwa maneno yanayofuata baada ya hapo. Kwa nini Mtume ameanza na kusema kwamba inama ana basharun? Ili watu wasiwe na itikadi ya kwamba yeye si binadamu, ili watu wasiwe na itikadi kwamba yeye si binadamu, yeye ni binadamu. Ina maana basharun, kama ilivyokuja katika Qur'an pale walipomwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufaru Makka katika suratul Isra, wakawa wanamwambia tufanyie hili, tufanyie hili, hatutakuamini mpaka ufanye hili, tufajira lana al-anhara au tatia billahi qabila, sisi ndio tutakuamini kama utaweza kutoa mito chini ya ardhi mji huu wa Maka wenye joto kali usiokuwa na maji kabisa, ufanye uwe na chemchemu mji wa Maka. Wakayataja waliwataja, au wakamwambia tuletee Mungu na malaika hapa mbele, wawepo hapa mbele, sisi tutakuamini. Kaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, qul subhanahu wa, mimi si vingine vyovyote, ma kuntu illa basharan rasula, mimi si vingine vyovyote isipokuwa ni binadamu, kilichozidi kwangu ni mtume basi. Sasa hapa mtume aliposema inama ana bashar, kwamba mimi ni binadamu, ana maana gani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ana maana kwamba kuna kitu anataka kukijenga kwa hoja hii ya kwamba yeye ni binadamu. Nayo ni ipi hoja hiyo, au kitu gani hicho anachokijengea? Yushiku an yati rasulu rabbi fa ujiba, inakaribia hivi sasa kufika kwangu mimi mjumbe wa Mola wangu, nitamjibu huyo mjumbe wa Mola wangu. Anakusudia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Huyo mjumbe wa Mola wake mlezi ambaye atakayekuja, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anakaribia kuja, hivyo nitajibu wito wake akiniita. Nani huyo? Ni Malakul Maut, kwamba nitakufa wakati wote, nitakufa na mimi sitaki nibaki na amana za watu, lazima nifikishe amana za watu. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba harisun alaikum azizun alayhi ma anitum harisun alaikum, ana pupa ya hali ya juu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake. Pupa ya nini?
Ya kufikisha kile lilokuwa zuri, kile lilokuwa jema. Hivyo akamwambia mimi nakaribia kufa. Na mnakumbuka kwenye Hajjatul Wadaa alisemaje? La'alli la alqakum ba'da ami hadha. Niwaambia nisikilizeni vizuri, huenda tusionane tena baada ya mwaka huu. Akatoa yale aliyoyatoa, kisha akasisitiza hal ballaghtu, hal ballaghtu, je, nimefikisha? Kwa hiyo Mtume alikuwa na hirs, pupa ya hali ya juu kwamba afikishe ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, asibakiwe na chochote. Na hapa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakaribia kufa. Akawaambia inni tarikum fikum thaqalaini, inni tarikum fikum thaqalaini, hakika yangu mimi ninawaachia vizito viwili. Vizito viwili vipi hivyo? Akaanza kutaja kizito cha kwanza ambacho ni nini? Kitabullah, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hii Qur'ani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake kuna mwongozo. Akaielezea Qur'ani na kututaka tuishikamane na Qur'ani, na kwamba tukishikamana nayo tutaongoka, hatutapotea, kama ilivyokuja katika riwaya nyingine, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada. Kwa hiyo Qur'ani ikawa ni jambo la kwanza alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vizito viwili. Kisha akasema Mtume baada ya hapo, baada ya kueleza Qur'ani na kueleza jinsi ilivyokuwa kwamba ni mwongozo ulionyoka ulio barabara, na kwamba watu wakishikamana nao wataongoka kwenye mambo yao hapa duniani na kesho akhera watapata mafanikio. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ahla baiti, na watu wa nyumba yangu. Hicho ndio kitu cha pili alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo imepokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mazito. Hayo ndiyo yanaashiria uzito wa watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti. Taakidu lafdhi, na wakumbusheni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwapa haki watu wa nyumba yangu, na wakumbusheni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwapa haki watu wa nyumba yangu, na wakumbusheni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwapa haki watu wa nyumba yangu. Huu ni msisitizo ambao unaitwa taakidu lafdhi, wa kimatamko, kimaneno. Tikrar yufidu taakid katika lugha ya Kiarabu. Mtu anapolikariri jambo, anapokariri maneno, hii ina maana gani? Inamaanisha uzito wa hilo analolikariri, ima amri au katazo, au targhib au tarhib, kupendezesha jambo au kutisha na kutahadharisha na jambo. Hapa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, udhakkirukumullah fi ahli baiti, na wakumbusheni amri ya Mwenyezi Mungu kuitii kwa watu wa nyumba yangu. Nayo ni amri gani? Ya kwamba hawa ni watu wema, hawa ni watu wenye nafasi kubwa, kwa hiyo tuwape haki zao. Huna al'an sual, swali linalokuja sasa, hawa ikiwa wameelezwa na Allah kwamba ni watu safi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasisitiza kuwapa haki zao, haki zao ni zipi?
Hizi sasa ni vitu vya kuviangalia kwa mujibu wa msimamo wa Ahli Sunna wal Jamaa. Jambo la kwanza, ndugu zangu katika imani, katika haki za Ahlu Baiti au Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza mahabbatuhum, ni kuwapenda. Tuwapende watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuwapenda ni jambo la ibada, ni jambo ambalo wamelisisitiza wanazuoni wetu kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, kwamba inaonyesha ni watu muhimu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka tuwapende, anataka tuwaheshimu, anataka tuwaweke mbele. Ni watu muhimu, si watu wa kubezwa. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo ni muhimu ni kuwapenda hawa watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwemo kama tulivyosema Hussein na Hasan ibn Ali au ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Jambo la pili, ndugu zangu katika imani, ikiwa jambo la kwanza ni kuwapenda, jambo la pili adamul ghulu fihim, kutopituka mipaka katika haya mapenzi. Na kitu kikubwa kilichowafanya watu wapotee katika mambo ya itikadi ni kupituka mipaka. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha na kupituka mipaka, akasema iyyakum wal ghulu fa innama ahlaka alladhina min qablikum al-ghulu, jiepusheni na kupituka mipaka, kwa sababu kupituka mipaka ndiko kulikowafanya waliokuwa kabla yenu wameangamia. Sasa hawavuki mipaka Ahlu Sunna wal Jamaa kwa hawa watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liannahum bashar, kwa sababu wao ni binadamu. Allah amewafadhilisha basi, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waambie innama ana basharun yuha ilayya, mimi ni binadamu isipokuwa yuha ilayya, nateremshiwa wahi. Fa idha kana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bashara fa kaifa ghayruhu, ikiwa mtume ndo hivi, Qur'ani inatuambia ni binadamu na yeye mwenyewe amesema binadamu bashar. Sasa vipi hawa watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao hawana manzila, hawana hadhi ya mtume, hawa mimbabi au ni katika jambo la zaidi kwamba wao kuitwa binadamu mimbabi aula. Kwa hivyo Ahlus Sunna wal Jamaa, hawa watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasema wao ni binadamu, tunawapenda, hatuvuki mipaka kwao, na hivyo haifai. Haifai nini? Haifai kuwaomba. Haifai mtu akaenda kumwomba Ali ibn Abi Talib au Abbas ibn Abdul Muttalib au Hasan ibn Ali au Hussein ibn Ali, akasema ya Hussein au akasema ya Ali, ewe Hussein nisaidie, ewe Hussein nipe mali, Ewe Husaini niokoe, ewe Husaini kadhaa, au ya Ali. Kwa nini? Kwa sababu anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja kwenye hadithi, fa idha sa'alta fas'ali Allah, ukiomba muombe Allah, usimuombe mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti hii ni ya Allah, kwa hiyo tukija tukiomba tunamuomba Allah peke yake. Kwa hiyo ni watu hatuwezi tukavuka mipaka kwao. Nukta nyingine ambayo ni muhimu kuhusiana na watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa kuangalia makundi ambayo yamepituka mipaka katika itikadi ya watu wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa saufa naktasir ala firqatain faqat, tutazungumzia makundi mawili tu peke yake. Kundi la kwanza linaitwa Nawasib. Wale vijana ambao wanasoma, kundi la kwanza linaitwa An-Nawasibu. Hawa wana uadui mkubwa na watu wa nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wana uadui mkubwa sana mpaka wamewakufurisha baadhi yao, kama vile walivyofanya kundi la Khawarij kumkufurisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu na kutoka katika utawala wake na kumwasi. Hawa Nawasib ni watu ambao wamefanya uadui mkubwa kwa watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivyo tutakuja kuzungumza hapo mbele kwamba hata alipouawa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hussein, mtu wa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao walifurahi. Ni jambo ambalo liliwafurahisha na wakawa ni watu wenye furaha kubwa kwa kuuawa Al-Hussein bin Ali radhiallahu ta'ala anhu. Na hili hapana shaka linakwenda kinyume na msimamo sahihi na mafundisho sahihi ya Uislamu, yale tuliyoyaona huko nyuma yakiwapa nafasi kubwa na hadhi kubwa watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa aya na hadithi ambayo tumeisoma. Tukija katika kundi lingine la pili, kundi ambayo inaitwa Ar-Rafidha, na ndani yake ndo wanaitwa Shia, au wanaweza wakaitwa kwa jina pekee wengine wakaitwa Al-Ithna Ashariya au wakaitwa Al-Imamia, ambao tunao kwa wingi katika miji yetu hii. Hili limekwenda upande wa pili. Hawa ikiwa Nawasib, hawa Nawasib wao wamewachukia watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao wamewapenda na kuwapa nafasi kubwa mno kupita kiasi, mpaka walifika kuwapa nafasi ya uungu hawa watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na haya ni mapenzi yaliyovuka mipaka ya kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka ukavuka mipaka ukawapa nafasi ya uungu. Na wao katika mambo ambayo yanaonyesha wamevuka mipaka, wao wanasema utawala wote wa dola ya Kiislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaostahili kutawala ni watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi.
Na hii ndiyo pointi kubwa ambayo ilileta gogoro kubwa la kisiasa katika utawala wa Kiislamu. Alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma ulikubaliana kwamba atawale baada ya mtume ni Abu Bakar. Kisha alipokufa Abu Bakar, umma ulikubaliana kwamba atawale Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Alipouawa Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, umma ukakubaliana awe mtawala wa umma Uthman ibn Affan. Alipokufa Uthman ibn Affan, hapa ilitokea kasheshe kubwa sana, shida kubwa sana, lakini mwisho wa siku alitawala Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Alivyokufa Ali ibn Abi Talib, aliyekuja kutawala baada yake anaitwa Muawiya ibn Abi Sufyan, utawala ambao aliuchukua baada ya Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib kujiuzuru ili kuondoa farka, kuondoa ugomvi uliokuwa kati ya Waislamu. Sasa hawa Mashia hasa al-Imamia wal Ithna Asharia, wao wanaona ya kwamba hapasi kutawala yoyote ule kuwa kiongozi wa Waislamu wa ujumla isipokuwa imam. Na hii ni nas, wanasema nas maana yake nini? Ni jambo ambalo limekuja kwa dalili ya wazi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maneno wanaoyatafsiri wao hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imethibiti, lakini inatafsiriwa na wao kwa tafsiri ambayo isiyokuwa hiyo tafsiri sahihi. Hadithi ile mashuhuri inaitwa ya Ghadir Khum. Mtume aliposema man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu, man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu au fa aliyu maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Hii hadithi tafsiri ya Mashia kwamba utawala na uongozi hastahiki yoyote yule isipokuwa watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wao utawala wa Sayyidina Abubakari haukuwa sahihi, ni wa mabavu na wa kuteka. Utawala wa Sayyidina Umar haukuwa sahihi, ni wa mabavu na wa kuteka. Utawala wa Sayyidina Uthman haukuwa sahihi. Utawala sahihi ulianza au ulitokea kwa Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu pekee. Kisha alitawala kwa muda mfupi mwanawe Hassan, kisha akajiuzuru akachukua utawala Muawiya. Kwa hiyo wanasema utawala kwa maimamu ni nasun, ni dalili ya wazi, ni maneno ya wazi yametoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba wanatakiwa wawe watawala Waislamu ni hawa maimamu basi. Ndio maana unaona kwamba maisha yao yote ukisoma katika vitabu vyao mpaka hivi sasa wao wana maimamu. Ndio maana hili neno Ithna Asharia ni watu ambao wanaamini maimamu, wana watawala wao wakubwa wale maimamu 12 kuanzia kwa Ali ibn Abi Talib na Hassan, kisha Husaini na wanaofuata. Kwa masala ya imamu wameyafunga peke yake kwa watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine hawastahiki kuwa watawala, utawala ni kwa wao tu. Jamii. Jambo la pili, Mashia hawa wamepituka mipaka kwa watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kwa kusema kwamba hawa ni maasumun.
Ni watu ambao wamekingwa na kufanya madhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawafanyi madhambi. Ni sawa na mitume. Ni sawa na mitume. Wanaamini kwamba maimamu hawa hawakosei, hawafanyi madhambi kabisa kabisa, wako safi, wamelindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ya maasum, isma, kuwa na kinga ya kutofanya machafu, kutofanya zinaa, kutofanya wizi, kutoogopa, kutokula riba. Kwa hiyo anasema wana kinga, hawawezi kuingia hata kidogo kufanya ovu hata siku moja. Na hili ni jambo la kwenda kinyume na mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wa maimamu wao anaitwa Mudhaffar anasema al-imamu ma'sumun kan-nabi, al-imamu ma'sumun kan-nabi, imamu amekingwa na kufanya madhambi kama alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wao wanaona manzila ya kukingwa na kufanya maovu kwa maimamu wako sawa kabisa na mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio tunasema kupituka mipaka katika kuwapenda. Hili jambo halikuthibiti kwa mujibu wa mafundisho ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine ambalo wamepituka mipaka mabwana hawa katika itikadi zao kwa hawa maimamu, wanaamini kwamba hawa maimamu ya'lamuna al-ghaiba, wanajua mambo yaliyojificha. Al-ghaib, jambo la mbali, jambo litakalotokea kesho au limetokea hivi sasa huko hatukuliona, hili inaitwa ghaib. Anasema mmoja wa maimamu wao katika kitabu mashuhuri chao kinaitwa Al-Kafi, anasema babu anna al-a'immata ya'lamuna ma kana wa ma yakun. Mlango huu katika kitabu Al-Kafi umekuja mlango unasema kwamba maimamu wanayajua yaliyopita na yatakayotokea baadaye, wanayajua. Na hii itikadi hii imejenga itikadi mbaya sana ya makuhani, wale wanaoitwa makuhani, wale ambao wanaopiga ramli na kuwatazamia watu mambo yatakayofuata baadaye. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha akasema, man ata kahinan au arrafa fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yoyote yule ambaye atakayemwendea kuhani au mtu anayedai kuyajua mambo ya baadaye akamuuliza akaamini kile alichokisema kitakachotokea baadaye, huyo amekufuru kile ambacho kilichoteremka, amekipinga kile ambacho kimeteremka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa wao wanasema hawa maimamu wanajua kitakachokuja baadaye, wanakifahamu. Na hayo imekuja katika kitabu mfano Al-Kafi na vitabu vingine, vitabu vyao ambavyo wanavyoviamini kwamba vitabu vikubwa. Anasema Allah kwenye itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa na mafundisho ya Allah, Allah anasema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa man ya jamaa illa Allah, illa man Allah. Hakuna yoyote anayejua walio mbinguni na walio ardhini, hakuna yoyote kati yao, awe malaika awe binadamu awe jini, hakuna anayejua ya mbali isipokuwa nani anayejua peke yake? Allah subhanahu wa ta'ala. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min ar-rasul. Katika itikadi zao za kuchupa mipaka ni kuomba msaada hawa maimamu au watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya mnayaona nyinyi katika uhalisia wa maisha yetu tunayoyaishi, mkiona neno limeandikwa ya Hussein, Ya Ali. Ujue nembo hii ni nembo maalum ya watu maalum. Nembo hii ni nembo maalum ya watu maalum. Na maana yake nini? Ya Hussein, na kuita ewe Hussein nisaidie, na kuita ewe Ali nisaidie, nilinde. Bali wengine wanasema madad ya Hussein, kama walivyokuwa baadhi ya makundi ya kisufi waliovuka mipaka katika kumpenda Sheikh Abdul Qadir Al-Gailani, pale wanaposema katika zile dhikri zao na dhikri za kisufi wanasema madad ya Jailani, madad ya Jailani. Tumeelewana maneno mashuhuri hayo? Yani kwa masufi wale ambao Qadiria mathalan wanaoamini kwamba imam, wanaoitakidi itikadi zisizokuwa sahihi kwa Sheikh Abdul Qadir Al-Gailani, wanamuita na kusema madad ya Jailani, madad ya Jailani, aghithina ya ghauthu, madad ya Jailani. Wanaimba hizo nyimbo madad, wanamuomba msaada Jailani ambaye ni Abdul Qadir Jailani. Sasa huu ni mfano wa maneno ambayo wanayatamka Mashia na wengineo kwamba ya Ali, ya Hussein, na kuyaandika katika majumba au kuyaandika katika magari na mfano wake. Wamemtanguliza mbele na kumwomba Ali au kumwomba Hussein, huku ni kuchupa mipaka. Anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuyafahamu hayo kuhusu itikadi na mitazamo mitatu kuhusu watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtazamo wa Ahli Sunna wal Jamaa ambao ni mtazamo wa kati kwa kati, kuwapenda, kutovuka mipaka katika mapenzi, mtazamo wale ambao tumewaita au wameita Ahli Sunna wal Jamaa kwamba an-nawasib, ambao wamewafanyia uadui mkubwa hawa ahlu baiti Rasulillah, na mtazamo wa Mashia, hasa Mashia Ithna Asharia, dhidi ya hawa ambao ni ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa kuchupa mipaka na kuwatukuza na kuwapa nafasi ya uungu kabisa. Na kama ukifuatilia katika historia, wakati wa uhai wa Amiri Mu'minin Ali ibn Abi Talib, watu walimuita kabisa wewe ni Mungu kabisa. Wale waliompenda kupita kiasi walikuja wakamwambia wewe ni Mungu, akawakataza, akawaambia acheni. Walipokuwa wakukubali wakang'ang'ania jambo hilo, aliwachoma moto, aliwaadhibu kwa kuchoma moto, kama ilivyokuja katika vitabu mbalimbali ya Ahli Sunna wal Jamaa. Sasa baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, tuje tumwangalie sasa Hussein kama Hussein, ambaye ni sehemu maalum ya watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ni mihwar muhimu jidda katika zama hizi, ni pointi muhimu sana wakati huu. Kwa sababu gani? Tunakwenda katika siku inaitwa siku ya Ashura, siku ya mwezi 10 wa mwezi huu wa Muharram, bali tunaishi masiku ambayo ni maalum yanamuhusu huyu Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Huyu Hussein, ndugu zangu, kama tulisema, ni mtoto wa Ali, ni mtoto wa Abu Talib, mjukuu wa Abdul Muttalib. Kwa hiyo utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdi al-Muttalib, Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abdi al-Muttalib. Alilelewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimpenda sana Hussein. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea hawa wawili, yeye na kaka yake. Kaka yake anaitwa Hasan. Ikaja katika hadithi ambayo ipo katika Sunan Tirmidhi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli aljanna. Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli aljanna, kwamba Hasan na Husaini ni mabwana wa vijana wa peponi. Hii ina maana gani? Ina maana Hussein na Hasan ni watu ambao wa peponi, waliobashiriwa pepo na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hasan huyu ya jamaa Ahlus Sunna wal Jamaa wanampenda, wanampa nafasi yake. Na Hussein, yani Hussein ya jamaa, nazungumzia Hussein. Hussein, Ahlus Sunna wal Jamaa wanampenda kama wanavyowapenda Ahlu Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam wote, wanampa nafasi yake. Akitajwa wanasema radhiyallahu anhu, wanaamini kwamba ni mtu bora, wanaamini kwamba yeye aliuawa kwa dhulma na amekufa shahidi. Na hapa tutakuja kugusa kidogo ambayo ni tukio la kihistoria la kuuawa kwa Hussein. Sasa wanaamini ni mtu wa peponi, sahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akitajwa wanasema radhiallahu anhu, wanampenda Hussein na wanaamini kwamba alikufa hali ya kuwa ni shahidi. Hawavuki mipaka kama ilivyokuwa kwa watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini njoo kwenye upande wa pili sasa, upande wa Mashia. Wao wanamwangalia Husaini si sahaba tu, bali kwao ni imamu watatu katika maimamu 12 wakubwa. Katika maimamu 12, wa kwanza Ali ibn Abi Talib, wa pili Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, wa tatu ni Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo wanamzingatia kwamba ni imamu watatu katika maimamu wao 12. Kwa hiyo ni mtu mkubwa kwao, lakini ile itikadi ya kwamba ni maasum, amekingwa na kufanya madhambi. Lakini pamoja na hayo wanaitakidi itikadi za ajabu sana kwenye kuuawa kwake Hussein pale Karbala. Na hapa yapasa tuzungumze kidogo masala ya kihistoria yanahusu maktal al-Hussein. Sio wakati wake na wala hatuwezi kulieleza tukio hili. Kwa hakika ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea wakati wa masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeashiria huko kwamba alipokufa mtume alitawazwa kuwa kiongozi Sayyidina Abubakar, kisha akaja Sayyidina Umar, kisha akaja Uthman ibn Affan. Baada ya Uthman kuuawa, Umar aliuawa na Uthman aliuawa. Baada ya kuuawa Uthman, ulitokea mzozo mkubwa sana kati ya Ali na Muawiya, Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya hakuwa anampinga Ali kuwa mtawala, lakini alikuwa anadai kwa Ali ibn Abi Talib kwamba waliomuua Uthman, ambaye yeye anaona yeye kwake yeye ni ndugu yake Uthman, ana nasaba naye na ana haki ya kudai kisasi cha ndugu yake. Akasema, mimi kwa sasa nasimama, sitaweza kukupa bai'a, sitaweza kukukubali kama kiongozi mpaka wakamate na watekelezee kisasi hawa waliomuua ndugu yangu. Kukawa kuna mzozo ulioendelea muda mrefu, lakini mwisho wa siku mtawala akawa Ali ibn Abi Talib, yakatokea yaliyotokea, katokea fujo kweli kweli. Mwisho wa siku Ali ibn Abi Talib naye akauawa. Akaja akashika nafasi yake kwa muda mfupi mwanawe Hasan ibn Ali, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiria tokea akiwa mdogo, akasema huyu kijana huyu, inna lihadha al-ibni la sha'nan, au kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu mtoto wangu huyu kijana wangu huyu ana jambo kubwa huyu, Mwenyezi Mungu atakuja kupatanisha kupitia yeye kati ya makundi makubwa mawili ya Waislamu, baina taifatayn adhimaini min almuslimin.
au min almu'minin, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kilichotokea kwamba Hasan ibn Ali akakubali kumwachia madaraka Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Muawiya alipokufa au kabla hajafa, akampa madaraka ya utawala baada yake mwanawe anaitwa Yazid ibn Muawiya. Hapo ndo ukawa kasheshe kubwa mno, katokea fujo kubwa mno katika umma, hawa wakimuunga mkono Yazid na wengine wakisema kwamba Yazidi ni mtoto mdogo, hafai kuwa kiongozi wa Uislamu, bali anafaa kuwa kiongozi wa Uislamu huyu na huyu na huyu. Wakawataja masahaba wakubwa waliokuwa zama zile kama vile Abdullah ibn Zubair rahimahu radhiyallahu ta'ala anhu na wengine. Hao sasa ni watu wa Iraki, watu wa Kufa, wakamwambia Hussein ndio anastahiki kuwa kiongozi wa Uislamu. Wakamwandikia barua nyingi za ahadi, barua mfululizo, wakimwambia njoo tukutawaze kuwa kiongozi wa Uislamu, tukutawaze kuwa kiongozi wa Uislamu. Barua nyingi mno zilimshawishi kweli kweli. Mwisho wa siku Hussein pamoja na kuhusiwa na baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona bora aende Kufa ili akatawaze kuwa kiongozi wa Waislamu wote. Lakini bahati mbaya alipofika kule alichokuta sicho, walimbadilikia na hivyo akapigwa vita. Mwisho wa siku akauawa pamoja na watoto wake kadhaa na familia yake ambayo alikuwa nayo. Ni mauaji ambayo anayasema Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kwamba mauaji ya kidhulma. Anasema kutila al-Husainu shahidan madhluma, ameuawa Hussein hali ya kuwa shahidi, hali ya kuwa amedhulumiwa, hakutendewa haki, kwa sababu wale waliomuita ambao ni watu wa Kufa walimwahidi kwamba tutakutawadha kuwa kiongozi, tutakuunga mkono na idadi yetu ni watu wengi. Kwa hivyo maskini ya Mungu alighurika nao, lakini alipofika kule walimbadilikia, wakamuua kupitia mikono ya baadhi ya majenerali ambao walipewa kazi maalum ya kumzuia Hussein asiingie katika mji wa Kufa. Kwa hiyo aliuawa. Tendo la kuuawa hili ni tendo la kusikitisha, na Ahlus Sunna wanasikitika, wamehuzunishwa sana na wamelizungumza kwa masikitiko makubwa sana. Lakini hivi leo tunapozungumza, ikifika siku ya mwezi 10 ni siku maalum kwa Mashia, ni siku ya kilele cha huzuni ambayo siku hiyo imeanzia tokea mwezi mosi huu Muharram ambao tunaishi nao hivi sasa. Leo tukiwa tumeingia siku ya mwezi 6 tokea mwezi mosi Muharram mpaka itakapofika siku ya mwezi ngapi? Mwezi 10. Siku hiyo inaitwa Ashura. Ashura ni siku maalum ya huzuni kubwa ya kila mwaka kwa Mashia. Wanahuzunika nini? Wanahuzunika kuuawa kwa dhulma kwa mjukuu wa Mtume, sahaba, mtu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anaitwa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Sasa nini kinachofanyika ndugu zangu? Kinachofanyika ni cha kusikitisha sana. Kwanza, kuna vikazi kama hivi vinaitwa Majalis al-Husainiyya kila mwaka, vikazi vya kuomboleza kifo cha Hussein. Kinachofanyika ni kuwataja vibaya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwatusi na kuwakufurisha. Taban sisi hatukupata nafasi ya kuzungumza itikadi ya Mashia kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wao wanaamini wote walikufuru baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote walikufuru, hawakuwa tena Waislamu Baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni itikadi ya Mashia, isipokuwa wachache sana kati ya 7 mpaka 11 wao ndo wanaamini kwamba hao ndo walibaki kuwa ni Waislamu. Na ni jambo la kusikitisha. Wewe ukihudhuria katika makazi hayo, katika hizo majalisi, vikao hivyo, namba 1 mpaka namba 10, kubwa linalozungumzwa pale na linalosemwa ni kuwalaani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwatukuza watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kupituka mipaka katika kuwasifu mpaka kilele kile kinachofika. Mtaona mambo ya ajabu duniani. Hatusemi hapa Tanzania peke yake, bali duniani. Maandamano mabarabarani, watu wakiwa wamevaa nguo nyeusi, bendera nyeusi, lakini huko duniani wanafanya mambo makubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wanajipiga na minyororo au vitu vyenye ncha kali mwilini na kujitoa damu na kujiumiza, eti wanazilaumu nafsi zao, kwa nini hawakumuokoa Hussein wakati anauawa. Na hilo ni jambo la ajabu aliingia akilini, lakini anakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu, ndugu zangu katika imani, kwanza tunaamini kwamba Hussein aliuawa. Ahlus Sunna wal Jamaa tunaamini kwamba au wanaamini kwamba Hussein aliuawa kwa dhulma, hakuuawa kwa haki hata kidogo, ameonewa. Kwa hiyo amekufa hali ya kuwa shahidi. Lakini tufanye nini? Sisi tunasema hao waliomuua watahukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, watahukumiwa na Allah kama ilivyokuwa mtu mwingine aliyefanya kosa hilo. Tunasema wamekosea na wamemdhulumu Hussein, lakini la nukafiruhum, hatuwakufurishi, hatuwakufurishi. Lakini jambo lingine, hakuna katika mafundisho ya Uislamu, hakuna katika mafundisho ya Uislamu kuadhimisha misiba kila mwaka, hakuna katika mafundisho ya Uislamu. Na ndio maana mmoja wa maimamu, nafikiri Imam Taymiyyah rahimahullah ta'ala, na kitabu mashuhuri kinaitwa Bid'ul Hawliya, bid'a za kila mwaka zinazojirejea rejea, kwamba watu ikifika tarehe fulani kila mwaka wanafanya jambo fulani na linarejea tena tarehe hiyo hiyo kila mwaka. Hayo mambo hayo ni mambo ya bid'a, hayakuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivyo yasinasibishwe na Uislamu, bali hayo yanaingia katika kaida au kanuni mashuhuri, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa madha ya jamaa au rad. Yoyote atakayezusha katika jambo letu hili, katika dini yetu hii, jambo ambalo si katika dini, si mafundisho aliyoleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo linarejeshwa kwake, alitakubaliwa hata awe nani. Kwa hiyo hatuna sisi maadhimisho au rambirambi, huzuni za kila mwaka za kukumbuka kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kifo cha Abu Bakrin, kifo cha Umar, kifo cha Uthman, kifo cha Ali, wala Hasan wala Hussein. Hatuna kitu kama hicho katika Uislamu. Kama kingekuwepo wangefanya wema waliotangulia, wangefanya wema waliotangulia. Lakini katika Uislamu mtu akifa, tukipatwa na msiba, tunalirejesha jambo hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, kwamba Mwenyezi Mungu amechukua chake. Takiwa ukishafika mwaka, ukipinduka mwaka, basi tunaadhimisha kifo chake. Kwa hiyo hili ni sala la bid'a, na yeyote yule anayeadhimishwa kifo chake kila mwaka, hilo ni bid'a.
Wako baadhi ya watu wanaadhimisha kumbukumbu za vifo ima vya mashehe wao au baba zao au ndugu zao kila mwaka. Hilo sio sahihi, si katika mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni bid'a. Lakini Mtume anasemaje kuhusiana na matendo haya yanayofanywa ambayo hayapo kabisa katika Uislamu? Hayapo kabisa katika Uislamu. Matendo ya kujipiga tu mwilini, sikwambii kujijeruhi na kujiumiza, hayapo kabisa katika Uislamu. Anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man daraba alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bid'wa aljahiliya, si katika sisi yule ambaye atakayejipiga mashavu akachana nguo zake na akaita mwito wa kijahilia, akasema maneno ya kijahilia anapopatwa na musiba, si katika sisi. Sasa hebu sikia au sikiliza kile kinachosemwa pale ambapo wanapojipiga mwilini, pale ambapo wanapotembea barabarani, nini wanachokisema. Lakini huko kupiga miili yao ndio hicho hicho kilichosemwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa minna, si katika sisi. Akiwa huyu ni Muislamu hakufanya mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akifiwa awe mvumilivu, anaweza akalia, lakini isifike mipaka akajipiga, isifike mipaka akachana nguo, la. Lakini madha ya Umar imekuwa ni moja ya matukio, moja ya picha zinazofuatiliwa na watu wengi sana duniani kila inapofika siku ya Ashura. Viewers ni wengi wa kuangalia maajabu yanayofanywa, maajabu makubwa sana, mpaka vyombo vya habari vikubwa kabisa duniani kama vile BBC wanaonyesha hilo tukio kwa sababu lina mvuto, lakini lisinasibishwe na Uislamu. Ni jambo ambalo si katika mafundisho ya Uislamu. Laisa minna man daraba al-hududa, tumekisha sema si katika sisi yule ambaye anayejipiga kwa ajili ya kufa, kufiwa au kufiliwa, si katika sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mambo ambayo ya kusikitisha, na hii ndio inaitwa ghuluu fi hubbi Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, ni kuvuka mipaka katika kumpenda Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tumeelewa hivyo kwamba Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ni sahaba na ni mtu wa nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameuawa kwa dhulma, lakini sisi Ahli Sunna wal Jamaa tunaamini kwamba mauaji yake kwanza ni msiba mkubwa kweli, lakini tunaamini kwamba waliomuua ni madhalim, wamemdhulumu. Tunaamini kwamba yeye amekufa hali ya kuwa shahid, lakini si katika mafundisho ya Uislamu kwamba tuweke rambirambi za kifo chake kila mwaka, wala tujadid kila mwaka kufanya upya kuhuzunika, kwa sababu si katika mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ilitaka tungepata nafasi tungeangalia mambo mengi ambayo wanaamini Ashia kuhusiana na watu wa nyumba ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hasa Hussein, mpaka imefikia kwamba wanasema kwamba kutembelea Karbala pale alipouawa Hussein, eneo linaloitwa Karbala, Ni bora zaidi kuliko kwenda kuhiji katika mji wa Makka. Ni bora zaidi kuliko kwenda kuhiji katika mji wa Makka. Hili ni jambo la kuhuzunisha, jambo la ajabu. Kwa hakika ukisoma katika vitabu vyao utakutana na mambo ya ajabu mno mno mno. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya tuliyoyasikia yawe yameingia kwenye masikio yetu, yawe yamebadilisha mwelekeo wetu, yawe yenye manufaa katika maisha yetu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan khairan jazaa. Allah amlipe khairi sheikh wetu, kiongozi wetu, kuweza kututanabaisha na kutuzindua hasa katika misimu ambayo tuliokuwa nayo. Kwa hakika ametueleza mapana namna ya mazingira yalivyo, namna gani Ali Baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nanyi wenyewe ni mashuhuda, sahaba mpendwa wa Mtume, na hata hao wanaojiita mashia wenyewe wanamkubali sana Salmani al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu. Katika tukio la kusilimu kwake alibeba chakula akampelekea Mtume, akamwambia hadhihi sadaqa, hii ni sadaka Mtume nimekuletea. Mtume aliwakabidhi masahaba chakula kile, wakala na wala yeye hakula. Na mara baada ya kumaliza wale, siku ya pili Salmani alileta tena chakula kingine, akamwambia hadhihi hadiya, leo Mtume, leo Muhammad nimekuletea zawadi. Mtume akala. Kwa hiyo alitaka kujua katika zile alama alizoambiwa za utume wake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo moja wa sifa ya Ahli Bait Rasulillah, wao hawali hizi sadaka. Kwa hiyo ndio maana akataka kulithibitisha katika mazingira haya. Ndugu waumini, pamezoeleka kuwepo na maswali. Mara zote huwa anasema Mtume siku moja alikaa akamweleza bedui mmoja, kuna mtu ataingia peponi ataomba dua, dua lake anamuomba Mwenyezi Mungu, niruhusu nikalime. Sasa watu wanashangaa. Mtume alipoeleza maneno haya, yule bedui akashangaa, hivi mtu anaingia peponi pia anaomba fursa alime? Sio ni mtu wa ajabu. Kama yupo mtu huyo atakuwa ni mtu wa Madina na mtu wa Maka, maana hao ndio wenye tamaduni ya kulima, lakini sisi sio tamaduni zetu. Kwa hiyo tunayo tamaduni yetu ya kuuliza nasi. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuuliza ili tuweze kupata faida angalau kwa maswali mawili matatu. Swali namba moja litatoka hapa, namba mbili litatoka hapa, na namba tatu tutahitimisha hapa ili kumaliza muhadhara wetu huu. Inshallah tutafungua mlango huu wa maswali. Nitamuomba kiongozi wetu atuvumilie. Swali moja litatokea huko kama kuna swali. Naona kuna nyuso za vijana, labda kabla ya vijana inawezekana wazee wakapatikana. Haya, tuwakilisha kwa niaba ya wazee.
Na barakallahu fika wa jazakallahu khaira. Swali langu ni kuhusiana na makundi ya Mashia. Je, maibadhi nao ni miongoni mwa makundi ya Mashia? Barakallahu fika.
Jamil. Kundi la maibadhi au kwa jina mashuhuri la kimustalah wa kielimu wa kisheria wanaitwa al-ibadhiyya. Al-ibadhiyya. Al-ibadhiyya sio mashia, sio katika makundi ya mashia au rafidha.
Wao ni katika makundi ya Khawarij. Al-Ibadhia ni katika makundi ya Khawarij. Khawarij chini yake kuna makundi kadhaa. Khawarij chini yake kuna makundi kadhaa. Miongoni mwa hayo makundi ya Khawarij ni Al-Ibadhia. Wallahu a'lam.
Tayib, swali hilo limejibiwa. Hapa katikati kuna swali lolote? Haya, wazee huko, wewe ni katika wazee pia, mashallah. Haya, bismillah.
Swali langu nasema kuwa itikadi za Ahlusunna wal Jamaa ni itikadi kuwa Hussein kauawa kwa dhuluma. Sasa vipi wanasema kuwa kauawa kwa haki, kwa sababu yeye ndiye amekuwa katoka katika toa ya kiongozi?
Sijakuelewa vizuri kwamba
Katika itikadi za Ahlusunna wal Jamaa ni itikadi ya kuwa Hussein kauawa kwa dhuluma, sio kwa haki.
Hussein,
Lakini sasa vipi wale ambao wanasema kuwa kauawa kwa haki kwa sababu yeye ndiyo katoka katika toa ya kiongozi ambaye ni Yazid na ni mtoto wa Yazid, na ni mtoto wa Muawiya, Yazid Muawiya. Yeye ndio katoka Maka na kwenda Iraq.
nafikiri mmemwelewa swali lake. Anauliza kwamba ikiwa Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema kwamba Hussein radhiallahu anhu ameuawa kwa dhulma, wapo wengine wanaosema ameuawa kwa haki kabisa. Kwa nini ameuawa kwa haki? Kwa sababu alitoka katika taa ya utawala wa Yazid ambaye alikuwa wakati huo ndio mtawala aliyepewa utawala kwa mujibu wa protokoli iliyopita wakati huo. Kiuhalisia kulikuwa na mambo mengi yaliyojitokeza wakati huo, na si yeye tu Ali ibn Hussein ambaye hakumkubali Yazid, bali kulikuwa na masahaba wakubwa hawakumkubali Yazid kuwa kiongozi. Hawakuona kwamba Muawiya alifanya haki kumpa utawala mwanawe Yazid, kwa sababu wakiangalia katika jaili yao, generation yao, kizazi chao, bado kuna masahaba wakubwa walikuwa wanaona kwamba hao ndio wanaostahili kuwa viongozi, kuwa watawala, sio yeye. Kwa hiyo wanasema kilichotokea pale, yale mabishano yao ya kihoja ni jitihada, zile zilikuwa ni jitihada. Kwa hiyo wale ambao hawakumkubali Yazid walikuwa wamefanya jitihada na kutafuta haki, sio kwamba walimkataa na Yazid Muawiya kumbaye au kumpa taa, kumtii kama kiongozi kwa matashi tu ya kupenda madaraka au namna gani, la, bali ni jitihada zao. Ndio maana Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema wama jara baina sahabi naskutu anhu, yale ambayo yaliyopita kati yao tuyanyamazie, tusihukumu. Kwa hiyo hao wanaosema kwamba aliuawa kwa haki wamemhukumu sasa, wamehukumu katika mazingira ya kawaida kwamba aliyetawazwa kuwa kiongozi, umma umekubaliana kwamba awe kiongozi na hapakuwa na shubha yoyote, hapakuwa na matatizo yoyote. Lakini mazingira ya wakati ule, kipindi hiki, yalikuwa mazingira yanatakiwa umakini. Kwa hiyo watu walikuwa wamejitahidi kuangalia msimamo huu na msimamo huu na msimamo huu, yakatokea yaliyotokea. Kwa hiyo ndio maana wakasema yaliyotokea kati ya masahaba tuyanyamazie, kwa sababu wao walikuwa wamejitahidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu ndani ya Qur'an. Kwa hiyo ulikuwa ni mtihani umejitokeza kati yao. Kwa hivyo wanabaki kuwa ni watu wema, walioyakosea Mwenyezi Mungu atawahukumu, atamhukumu mtu yoyote kwamba huyu ni wa motoni, huyu ni wa peponi, kwa sababu zilikuwa ni jitihada ambazo walizozifanya. Tumeelewana jamaa? Nafikiri umeelewa. Haya, ametoka. Sawa. Jambo ambalo muhimu nimelisahau kulitolea tambihi Namalizia hapa kwa kutoa tambihi kwamba tusisahau kufunga funga ya Ashura. Ile Ashura, ile siku ambayo wanahuzunika Mashia kwa kufa Hussein, kwa Ahlus Sunna wal Jamaa ni siku nyingine tofauti kabisa. Ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuangamizwa maadui wake Allah siku hiyo, hasa kuangamizwa Firaun, kama ilivyokuja katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alipofika katika mji wa Madina aliwakuta Mayahudi wakifunga, akauliza, ma hadha al-yawm, hii siku mnayofunga ni siku gani? Ambayo ilikuwa ni siku ya Ashura, walikuwa wanafunga siku ya mwezi 10 Muharram. Akauliza, hii ni siku gani? Wakasema, hadha yaumun salih, hii ni siku njema sana kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwangamiza adui wake mkubwa, adui wa Nabiullahi Musa mkubwa kabisa, ambaye ni Firaun, aliangamizwa siku hii. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ana haku bi Musa minkum, mimi na haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Kwa hiyo Mtume akafunga na akawaamrisha watu wafunge. Kwa hiyo ni sunna kufunga siku hii, na imebashiriwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu atakayefunga siku hii ya Ashura, siku ya mwezi 10, anasema ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu, nataraji Allah subhanahu wa ta'ala atamfutia madhambi mtu huyu ya mwaka mzima uliotangulia. Na Mtume alipendelea katika kuifunga funga hii ya Ashura kwamba tuwakhalifu Mayahudi, tusifunge sawa na Mayahudi, kwamba kufunga siku moja tu mwezi 10. Na Mtume akasema, la in baqitu ila qabil la asumanna tasi'a, kama nitabaki mpaka mwaka ujao basi nitafunga na mwezi 9. Kwa hiyo sunna namba moja au hatua kubwa au hatua iliyokuwa ya kwanza kabisa ya kufunga funga hii ya Ashura ni kufunga mwezi 9 na kufunga mwezi 10, ni kufunga mwezi 9 na kufunga mwezi 10 ili kuwa khalifu Mayahudi. Hatua ya pili, wanasema wanazuoni kwamba mtu anaweza kufunga mwezi 10 na 11, na wako ambao wanasema wanaweza kufunga siku zote 3, 9, 10, 11, lakini iliyothibiti yenye nguvu ni kufunga siku mwezi 9 na mwezi 10. Kwa hiyo mwezi 9 kwa mwaka huu na mwezi 10 ni siku ya Jumatano inayofuata, siku ya Jumatano inayofuata. Tumeelewa na jamaa? Kwa hiyo Jumatano na Alhamisi ni siku za kufunga sunna. Siku ya Jumatano inaitwa Tasua, siku ya Alhamisi inaitwa Ashura. Kwa hiyo kuna Tasua na kuna Ashura, ingawa kuna Ashura wala hakuna Tasua. Khalas? Kwa hiyo tufunge siku hii ikifika, ndugu zangu katika imani, ni siku muhimu sana. Vipi unasamehewa madhambi ya mwaka mzima kwa kufunga siku moja, alafu wewe ukaidharau ikapita tu hivi hivi? Hasa ukizingatia ndugu yangu katika imani, siku tunazokwenda nazo hizi hali ya hewa mzuri sana, hali ya hewa ni mzuri sana. Kwa hiyo chukua fursa ya hali ya hewa mzuri, kuwa karibu na Mola wako, funga Tasua na Ashura, funga siku zile nyeupe, funga Alhamisi na Ijumaa ili uweze kupata fadhila kubwa. Lakini kikubwa kwa hivi sasa, hiyo siku inayokuja hiyo ambayo ipo karibu, siku ya Ashura, siku ya Alhamisi ijayo, imesadifu pia ni siku ya kufunga funga ya sunna. Kwa hiyo zimekusanyika sunna mbili, sunna ya kufunga siku ya Alhamisi na sunna ya kufunga siku ya Ashura. Unapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Tufunge siku hiyo na tufunge siku ya nyuma yake Jumatano, kumfuata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa billahi tawfiq, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Salam. Ashura, naam, kama tulikuwa pamoja Siku ya Ashura ndio hiyo hiyo aliyouawa Imam Hussein. Au jina la Imam Hussein sio zuri sana. Imam Hussein ni jina la Kishia, wao ndio wamuita imamu. Sawa, sisi tuna misamiati yetu. Mashia Imamia, Mashia Imamia wanawaita maimamu. Ali ibn Abi Talib wanamuita Imam Ali. Tayib, kwa sifa ile ambayo waliokuwa nayo ya kiitikadi kwamba hawa ndio waliopaswa kuwa viongozi, si wengine. Tamko, sound ya hili neno linawakilisha maana ya kiitikadi. Kwa hiyo sisi hatutakiwi tuseme kwamba imamu, bali tunatakiwa tuseme Amiru Mu'minin, mfano Ali ibn Abi Talib au sahaba katika Alu Bait ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Hussein. Hatusemi imamu, hatusemi imamu. Kwa hiyo ameuawa Karbala nchini Iraki mwaka 61 Hijria, siku ya mwezi 10. Kwa hiyo ndio maana wao wanaadhimisha hii mwezi 10 ya Muharram kwamba ni siku ya kuomboleza kifo cha Hussein, siku ya kuomboleza kifo cha Hussein. Naam, sawa sawa. Tayeb.
Jazakallahu khair. Tunakuomba jambo moja. Kuna ndugu zetu wanafuatilia katika mitandao wametuletea ujumbe. Je, zile sadaka zinazokuja siku kama ile kuna mfunga, kanzu, sadaka zozote, inawezekana wakawa wametusaidia kwa kuwa tunaishi nao kama ni majirani, hatuamini kama ni wanafanya sawa, lakini huyo jirani wetu akatuletea vile vitu, tunafanyaje hili nalo? Nataka kupiga au kuacha?
La, tukizungumzia habari ya misaada mbalimbali ambayo inahusishwa na mnasaba huu wa maombolezo ya kifo cha Hussein, iwe ni chakula, iwe ni fedha, iwe ni nguo, mavazi, haifai kuchukua, haifai kuchukua kwa sababu ni misaada iliyojengeka na itikadi ambayo sio sahihi, misaada iliyojengeka na itikadi ambayo sio sahihi. Na kufanya hivyo ni mimbabi taawun ala al-ithmi wal udwan, ni katika mlango wa kusaidia uovu, ni katika mlango wa kusaidia uovu. Kanuni kubwa ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, saidianeni kwenye wema na kumcha Mungu, katika mambo ya wema na kumcha Mungu, wala msisaidiane katika maovu na uadui, katika madhambi na uadui. Kwa hiyo kukubali maana yake kubariki, katika lugha nyingine inaweza kusema hiyo kubariki lile jambo linalofanyika, kubariki lile jambo linalofanyika. Kwa hiyo kila jambo ambalo linafanyika katika msimamo usiokuwa sahihi, lililojengewa kwenye jengo ambalo sio sahihi, haikubaliki. Kwa hiyo uwe ni msaada wa hiyo Ashura, sijui kama itikadi zingine, sijui 40 ya mtu, 50 ya mtu, 60 ya mtu, au si Krismasi, sijui nini. Wewe ukasema huu bwabwa hauna shida, hii pilau haina shida, shida ni kuimba, shida ni kuandamana, shida ni kadha. Vyote hivyo ni shida juu ya shida. Kwa hiyo inapasa ujiepushe na kushiriki kwa aina yoyote ile, kwa aina yoyote ile. Sasa mwingine anaweza akasema mimi bwana na gari yangu imekodiwa kwa shughuli hizo, pia haifai. Kama unajua kwamba hii gari yangu inakodiwa kwa shughuli hizo, haifai, haifai, kwa sababu inakwenda kushiriki katika jambo ambalo halikukubalika katika Uislamu, halikukubalika katika Uislamu kwa mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq.